Na hizo miti ulimpatia zilikuwa za kazi gani?
Alikuwa ananiambia alikuwa ameshikia mzee yake alilete pesa, anda amshikie kidogo atakuwa analeta pesa.
Mzee wake.
Eh.
Na ni kwa muda gani umejuana na Zawadi?
Tuseme kama siku 3 hivi tu. Na yeye.
Siku 3 aje? Umefanya kazi, umefanya kazi.
Daktari, unajua huyu mganga amechanganyikiwa.
Eh?
Hebu tuambie ukweli. Ilikuwa 3 days ama zili. Hello guys, welcome again to my YouTube channel Charity B TV. Like our video, subscribe, share and comment. Guys, venye mliona mali tuliachia kwa nyumba, tukiendeleza story ya Zawadi na Yasin. Tuko hapa tumepatana tena hapa na Yasin na mamake Yasin. Mko aje?
Tuko salama sana. Leo sasa tunataka kujua ukweli. Alafu daktari ametusaidia sana. I wanted to personally thank him kunisaidia cause sasa naona akili yangu imefunguka vizuri. Nakumbuka kila kitu na usaidizi zake imetusaidia mimi na mamangu. Sasa hii tunaenda kuangalia bibi yangu na kenye anafanya na huyo mganga sasa. Daktari, unasemaje?
Yeah. Yasin, na uliniambia mamako anaitwa ni Alima ama ni Amina ama ni
Amina.
Amina.
Amina?
Mm.
Mnakumbuka last time pale kwa nyumba vile ambavyo mambo ilienda.
Mm, tunakumbuka.
Zawadi na huyo mwanaume mwenye walikuwa wanafanya zina na yeye.
Eh.
Niliweza kuwatuma mahali.
Mm.
Nikawaambia nawatuma mpaka kwa ule mganga ambao wanafanya na yeye kazi.
Mm.
Lakini cha kushangaza sana, walikuja vizuri wakafika kwa mganga huo usiku.
Mm. Mm.
Sasa huyo mwanaume, unajua huyo mwanaume sahi hayuko hapo kwa mganga.
Mm.
Hayuko pale. Kwa sababu yule mganga alimtuma, alimpatia kazi.
Eh.
Kwa sababu aliona vile wamekuja wanakaa kama mazuzu, hawajielewi.
Eh. Eh.
Akaamua kwanza kutumia huyu mwanaume kwa sababu mganga hananga huruma.
Eh. Eh, ni kweli.
Ikiwa wewe ni rafiki yake, ikiwa wewe ni nani, bado atatumia hiyo advantage ya kukutumia wewe ili kufaidika kwa mambo zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo yule mwanaume pale hayupo.
Mm.
Aliweza kutumwa mbali sana.
Mm. Mm.
Na huyo mganga ama?
Na huyo mganga.
Eh.
So alibaki tu na yule Zawadi peke yake.
Eh.
Kwa sababu yule mganga anashindwa atafanyia nini yule Zawadi.
Eh.
Na vile nilimpatia adhabu, hawezi mtolea hiyo adhabu.
Eh.
Hawezi hata kidogo.
Mm.
Kwa hivyo mahali ambapo tumefika saa hii, tumefika kwa maeneo ya hao waganga.
Eh. Yes.
Tumefika huko.
Mm.
Na ni mbali daktari?
Si mbali.
Ila tumechoka.
Eh.
Si mbali. Unajua safari haijakuwa rahisi.
Eh, si rahisi.
Na lazima tu tungefika.
Eh.
Lazima tungefika, tuwezi kosa kufika.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo pale kwa mganga tunaenda tutapata Zawadi.
Eh.
Kwa sababu Zawadi na yule mganga anajua kwamba tunakuja, lakini ajui tunakuja siku gani na tunakuja masaa magani.
Kwa hivyo mganga ashajua.
Ashajua.
Mm.
Kwa sababu vile ambavyo niliweza kuwatuma pale, vile walifika tu hivi akakuja akawapata hapo, alijua.
Mm. Eh. Mm.
Na alijua huyu mtu mwenye amefanya hivi lazima atakuja hapa.
Eh.
Lazima atafuata hawa hapa.
Eh.
Kwa hivyo si ati ajui, anajua.
Eh. Mm.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka tuende.
Eh.
Nataka tuongozane tu moja kwa moja, niwapeleke mpaka hapo kwa mganga.
Eh.
Na haujaniambia Yasin anaendelea aje?
Ngine saa hii hata nakumbuka pesa zenye alikuwa anatuma.
Sasa anakumbuka kila kitu.
Anakumbuka kila kitu.
Hapo daktari ndio nimeamini kweli huyu mtoto alikuwa amepotezwa akili kabisa kabisa.
Na aliweza kukuambia kila kitu venye ambavyo kilikuwa kinaendelea, kwa sababu najua alikumbuka kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Sasa anakumbuka kila kitu kabisa. Hata ananikumbusha vitu mingi, hata zingine hakuongea hapo tukiwa hapo.
So mkifika kwa nyumba alikuwa
Sasa
Aliniambia mengi sana.
Sasa mahali ambapo panaitwa kwa mganga tumepafika. Na sijui mkiangalia pale kama mnaona kitambaa cha black pale.
Tunaona.
Unaona kitambaa cheusi na kitambaa cheupe pale.
Tunaziona.
Yule mganga pale pale ndio anatumia kuganga watu na kuwatesea watu hapo. Kwa sababu unajua hizi kazi za uganga zinatakanga pia mahali zimejificha kidogo hivi. Kunakaa ni kama hakuna watu wengi. Na hao ni watu ambao hawaogopangi chochote, kwa sababu unapoanza hiyo kazi ya uganga unapewa nguvu ya kutokuogopa na ya kutokuona chochote ambacho kinaweza kikakuzuia wewe kwa kazi zako. Sasa pale ndio wako. Na Zawadi yuko pale ndani. Ako hapo ndani na huyo mganga. Mganga anashindwa atafanya nini, kwa sababu kutoka hiyo siku ameshinda akichanganyikiwa. Huyo sasa, huyu msichana nitamfanyia nini? Ametuma kwangu akiwa hivi. Na mwenye amemtuma anashangaa atamfanyia nini? Nataka tuende.
Kwa hivyo washachanganyikiwa kabisa.
Ashachanganyikiwa. Hajui afanye nini ama atende nini. Kwa hivyo nataka tu mkuje tu polepole.
Haya.
Daktari ni huyu.
Ni huyo. Sijui kama sijui kama mnamuona vizuri.
Yaani hey, Zawadi ndio huyu hapa.
Sijui kama mnamuona vizuri.
Mi daktari hata naogopa kuongea na huyu wake.
Siogope chochote. Kwa sababu mmekuja na mimi, msiogope chochote. Kwa sababu kila kitu mimi ndo naongoza kila kitu. Mimi ndo naongoza kila kitu. Sasa Yasin, hapa ndio bibi yako alikuwa anafanya mambo yake. Na yule mganga ambaye unamuona pale, unaona vile ako na manywele zinakaa, eh?
Yasin, umeona?
Za kichaka, eh.
Umejiona na macho?
Najiona vizuri sana.
Daktari hapa amefanya kazi.
Zawadi, ulikuwa unakuja hapa kunitesa na sijawahi kufanyia kitu yote maisha yangu. Nakumbuka kila kitu, by the way, kila kitu, na nimwambia mama.
Kwani mtoto wangu ako sawa kabisa, amefunguka akili kabisa, kila kitu ameniambia.
Unaona huyu mganga saa hii anashindwa atafanyia nini Zawadi, kwa sababu alishindwa kumtoa ile adhabu nilimpatia. Alishindwa. Na ndio maana alituma yule mwanaume kuenda kutafuta usaidizi kwa waganga wengine. Alimtuma akamwambia nenda kwa himaya fulani na fulani na fulani. Na hizo himaya ziko mbali sana. Kwa sababu kutoka hiyo siku mpaka wa leo ametembea tu himaya moja. Na baadhi hizo himaya ambazo huyu mganga alituma huyo mwanaume ni himaya zaidi ya 10 za waganga. Na amefanikiwa kutembea katika himaya moja mpaka mahali saa hii yuko, miguu zake zimefura.
Ai.
Zimefura zinakaa kama chura. Huyu mganga unapomwona hapa hivi, mambo yake ilisimama. Nilisimamisha mambo yake yote. Ndio maana anakaa hivi.
Anakaa ni kama hajielewi pia yeye.
Kama mjinga mjinga hivi.
Amechanganyikiwa.
Kwa sababu hata sasa hivi vile tumekuja hapa hivi, atambui. Atambui sisi ni kina nani, tumekuja kufanya nini. Umesikia anatuuliza ati habari zetu.
Ni ukweli.
Ni siku gani umewahi enda kwa mganga akaanza kukuuliza habari zako?
Eh.
Siku gani?
Yasini, umeona hivyo?
Jana.
Umeona ulikuwa umalizwa kabisa?
Kabisa.
Ingekuwa si daktari wewe ungekuwa wapi sahi?
Daktari naye amenisaidia sana. Daktari, asante.
Nashukuru sana. Na bado nitaendelea kukusaidia mpaka upate vitu zako zote. Sasa huyu mganga ataeleza, atasema jina zake na aeleze alipatana wapi na Zawadi, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Ehe, na hatujakuja hapa drama. Huyu mganga ataeleza kila kitu, ataeleza kila kitu. Mganga, unanifahamu wewe? Unanifahamu kweli?
Eh, nakufahamu.
Mimi ni nani? Unataka kunigotea mimi nakaa mwenzako?
Ah, siwezi kupotea.
Eh?
Siwezi kupotea. Siwezi kupotea.
Mimi nakaa mwenzako?
Hapana.
Haya, mimi ni nani?
Shida.
Sijakuuliza shida, nimekuuliza mimi ni nani?
Wewe ni Deno?
Unasikia vile ambavyo amechanganyikiwa?
Amechanganyikiwa kabisa.
Eh? Ananiita Deno.
Hata mimi nashangaa Deno ni nani? We?
Ananiita Deno. Kwanza huyo Deno unasema ni nani? Deno ni nani?
Ile siku ndio ulikuwa umekuja kwangu.
Siku gani?
Eh, juzi. Juzi ulikuwa kwangu.
Kwa hivyo ukiniangalia hivi nakaa mganga mwenzako?
Hapana. Hapana.
Unajua Deno, Deno ni mganga mwenzake. Deno ni mganga mwenzake ambaye wanashirikiana kufanya kazi uganga pamoja. Kwa hivyo akiniangalia hivi kwa akili zake zinamuonesha mimi ni Deno. Na zinamuonesha kwa sababu hiyo juzi yenye anasema Deno alikuwa hapa. Deno alikuwa amekuja kumsaidia kutoa Zawadi hiyo ya adhabu. Na Deno vile aliona haiwezekani, ilishindikana. Kwa sababu nilikuwa naona nikiwa ofisini. Sasa huyo Deno vile alijaribu kupitia katika laini zangu ikawezekana. Deno saa hii hata hayuko.
Ai.
Hayuko. Kwa sababu ukijaribu kucheza na daktari kidogo hivi, unaonanga maisha marefu sana. Kama hawa wachawi hao. Wanaona maisha marefu sana. Na mambo yao na mambo yangu ni mambo mawili tofauti sana. Ni mambo mawili tofauti sana. Na vile Deno alitoka hapa akikimbia, hata mahali anafanyia kazi yake uchawi, hajarudi. Akili yake ilienda ikiruka.
Pia yeye kama amechanganyikiwa.
Akili yake ilienda ikiruka hivyo ikiruka hivyo. Anaruka na akili zake akienda. Na sitaki kujua alienda wapi ama ni nini kilimfanyikia. Kwa hivyo huyu mganga nataka aseme kama ananijua ama hanijui. Unanijua?
Ah, sikujui. Sikujui. Sikujui.
Unajua huyu mwanamke amekaa hapa?
Eh, huyu mwanamke nimemjua. Namjua.
Ni nani huyu mwanamke?
Huyu ni Zawadi.
Zawadi. Ulijuana lini na Zawadi?
Zawadi mimi ndio nilimpatia mti na nikamwambia weke vibaya, na yeye akaenda akaweka vibaya. Mimi ndio nilimpatia mti na yeye akaenda akasahau akaweka vibaya.
Kwa hivyo ulimpatia miti, miti za uchawi
Eh,
Za kushikia Yasi.
aende aeke.
Eh.
Na ukamwambia aeke vibaya ama vizuri?
Yeye ndio alienda, sijui aliweka vibaya. Ndio sasa alikuwa ananieleza akaniambia alienda akapata mlikuwa akapata, sasa alikuwa anaweka.
Na hizo miti ulimpatia zilikuwa za kazi gani?
Alikuwa ananiambia alikuwa ameshikia mzee yake alilete pesa. Anda amshikie kidogo atakuwa analeta pesa.
Mzee wake.
Eh.
Na ni kwa muda gani umejuana na Zawadi?
Tuseme kama siku 3 hivi tu. Na yeye.
Siku 3 aje? Umefanya kazi,
Unajua huyu mganga amechanganyikiwa. Hebu tuambie ukweli. Ilikuwa 3 days ama